Keza kwenye kutibu tunachukua dawa hii kwanza ambayo inachanganya na maji. Unaanza kupaka hiyo yote kwa kupiga. Sawa. Madumu hayo tupeleke kule tuchote maji. Yaani kila mtu hapa anachota. Ameweka kule ile Ukishamaliza kupaka hivyo, unachukua dawa hii.
Mtazamaji wa Njombe TV, hii leo tumepata fursa ya kumtembelea daktari wa tiba asili ambaye anatibu viungo na mifupa kwa kutumia dawa asili. Na hapa ni kijiji cha Itunduma kilichoko kata Mtwango, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kikubwa hasa ni kuona ni kwa namna gani anaweza kutoa huduma hizi, lakini imekuwa sio kawaida sana kwa maeneo mengi hasa ukanda huu wa kusini mwa Tanzania kuona uungaji wa mifupa kwa kutumia tiba za asili. Yeye atatueleza alianza lini, amepata wapi elimu ya kufanya ujuzi huu wa kipekee, lakini pia atatuambia je, ni kwa kiasi gani anaweza kuwasaidia Watanzania ambao wanakutana na changamoto ya kuvunjika pamoja na huduma nyingine anazozitoa. Dokta, karibu sana. Ukianza na kujitambulisha majina, tueleze kwanza, ningependa kufahamu ujuzi huu ambao unao ulianza lini, umeupata wapi?
Kwa jina naitwa Deo Thomas Mnyoro, kwetu ni Ukerewe, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza, kisiwani Ukerewe kule. Ujuzi niliupata mwaka 1979 wakati na mimi pia nilipata ajali. Kwanza nianza kupata kuvunjika mguu wakati nacheza mpira mwaka 78. Mwaka 79 nikapata ajali ya gari, nikavunjika tena huo mguu na mkono upande wa kulia. Kwa hiyo nilipokuwa nimerudi kwa daktari wangu ambaye alikuwa ni daktari wa tiba asili, alikuwa anaitwa Mzee Baltazar, mzee mmoja maarufu sana aliyekuwa anaunga mifupa kule kwetu. Nilipopona kwa mara ya pili nikamuomba dawa. Kwa hiyo yule mzee akanifundisha, akanipa na dawa hiyo kwa gharama ya ng'ombe mmoja. Ng'ombe kipindi hicho ilikuwa shilingi 250 hadi 300. Kwa hiyo mimi nikampa shilingi 250, akanionyesha dawa, mimi nikaanza kazi kwa 79 hiyo. Kaanza kutibu watu. Kwa hiyo tiba ninayo kwa muda mrefu sana, nimeshatibu.
Mifupa. Kwenye mifupa hapo inakuwaje kuwaje uunge bila kutumia ile teknolojia ya hospitali?
Nadhani Bwana Mungu alitupatia uwezo huu. Hii miti usiione na maajabu yake. Kama inaweza kuloga, je, kutibu inashindwa? Kwa hiyo hii dawa nayoitumia inaunga mifupa hata iliyokushaachana. Unapokuwa unaanza kumtibu, basi mifupa inarudi mahali pake.
Mifupa ya sehemu gani ambayo wa mwili wa binadamu ambayo inaitibu?
Mifupa yote, hata mgongo uliovunjika unapona.
Kwa wastani unaweza kusema inachukua muda gani mpaka mtu akapona kabisa?
Hapa nafikiri mfupa kwa mfano mguu natibu kwa siku 20 na mruhusu mtu anaenda nyumbani na anakuwa ameanza zoezi siku 20. Mkono na utibu kwa siku 10 hadi 15 mtu anaenda nyumbani.
Ni dawa za kunywa au za kufunga au ni dawa za mtindo?
Hapana. Dawa yangu ninapaka na kuchua, wala sio dawa ya kunywa.
Limekuwa ni janga kubwa sana kwa sasa hivi, hasa kwa vijana wetu hawa boda boda, mara nyingi wanapata ajali na tunaona serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa sana kwa wewe kwa mtazamo wako unadhani una uwezo huo wa kuwatibu?
Nina uwezo wa kuwatibu tena kirahisi sana, huwezi kuamini. Na kwa gharama nafuu sana, kwa sababu hii miti na uwezo nimepewa na Bwana Mungu, na miti ninaipata bure au dawa naipata bure. Kwa hiyo gharama zangu ni nafuu, huwezi kuamini. Mguu, mtu aliyevunjika mguu na utibu kwa shilingi 300,000 tu. Lakini hiyo gharama ya 300,000 ni pamoja na kulala, maji anapewa hapa hapa, chumba namlipia na umeme nampa. Mkono na utibu kwa 200,000 tu. Na mtu anapona haraka sana, siku 10 hadi 15. Sina mgonjwa hapo wa mwezi mzima, sina. Na wagonjwa wa siku 10, 18, kama nimeandika siku 20, mtu siku 15, 18 ajisikia anaenda nyumbani.
Umeshawahi Pokea wagonjwa wengi ambao labda wamepata ajali kwenye basi au kwenye gari, umeshawahi kupokea na uwezo huo wa kuwatibu?
Sana, na vyumba ninavyo vya kutosha, na hadi sasa najenga hospitali.
Ni taarifa nzuri hiyo. Ni umeplani kujenga wapi
Nina plan, ninajenga katika kijiji hiki, nimeshaanza ujenzi. Na ujenzi huo unaendelea mpaka sasa. Labda kwa taarifa, mwaka jana tu nimetibu wagonjwa 518 waliovunjika.
wa mifupa?
Kwa hiyo nina uwezo wa kutibu hata watu waliovunjika kwenye gari, mradi tu wapate mahali pa kulazwa.
Ama kweli Mungu amekujalia kipaji cha pekee, naweza kusema. Mimi ni binafsi kama Njombe TV tunakupongeza sana kwa hilo. Lakini labda umeshawahi kupata mgonjwa ambaye umeshindwa kumtibu, aliyoshindikana tangu uanze kazi hii ya utabibu?
Kuna magonjwa ambayo siwezi kuyatibu, wanamwambia mtu anaenda hospitali. Huwa sina tamaa ya kulazimisha mtu anipe hela, lakini mgonjwa aliyekuja amevunjika sijawahi kumwambia aende hospitali. Labda hospitali ndio wao wanawaambia anakuja hapa.
Okay. Unadhani kuna umuhimu wa serikali kukutambua kwa kazi hii nzuri unayoifanya, labda wangekusapoti kwenye kitu gani?
Nina uhakika wananitambua kwa sababu nina leseni ya serikali. Kwa hiyo wanatambua kazi yangu. Ila sasa umuhimu wa msaada ndio sijawahi kupata. Kwa kweli nimejitahidi, nimejaribu hata kutafuta namna ya kumuona mheshimiwa mbunge ili kusudi niweze kuwasiliana naye nipate hata uwezo wa kukopa niweze kupata nyumba zangu, kwa sababu hizi nyumba nimepanga lakini hazitoshi kwa wagonjwa wanaokuja hapa. Nafikia kipindi nawaza wagonjwa wawili kwenye chumba kidogo ambacho si vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nahitaji msaada wa serikali kusudi niweze kuboresha hii kazi yangu.
Kazi unayofanya ni ya kitaalamu sana, naweza kusema. Huwa inakuwaje? Unakuja mgonjwa hapa amevunjika, labda damu ndo zinatoka, unafuata zile taratibu za serikali, amini za kitaalamu, au wewe unafanyaje?
Kwa mfano kuna wagonjwa wengine wanakuja labda wana vidonda vikubwa sana, labda wamepata ajali na huwa ninajaribu ninawashirikisha wataalamu wangu wa madaktari wa dispensary hapa, wanakuja kunisaidia kushona ili kusudi kuzuia damu isivuje. Kishamaliza hilo basi naendelea na tiba yangu ya kuunga mifupa kama imevunjika. Na ushirikiano mzuri sana na watu wa serikali.
Safi sana, hongera sana. Una mpango wa kuwa na wataalam labda wengine baadaye kwa mawazo yako hayo ya kuwa na kitu, I mean, dispensary?
Mpaka sasa ninao vijana wangu wanaonisaidia kazi, nimeshawafundisha kazi. Na vijana wangu wanisaidia hao hapo, wanaonekana wawili, ingawa mmoja alikuwepo lakini ameenda nyumbani leo. Nishawafundisha vijana wangu, wanafanya kazi nzuri sana na wameshaelewa.
Wamesomea udaktari?
Mimi sijasomea udaktari, hii ni tiba asili.
Nasema hawa vijana wamesomea udaktari au na wenyewe umewafundisha pia tiba asili?
Hapana, ninawafundisha tiba yetu ya asili.
Unaona kuna umuhimu wa kushirikiana na wale madaktari wa hospitali?
Umuhimu upo, lakini sasa unakuta wao wanaamini kwamba wamesoma, na kwa sababu ni tiba asili ambayo wao hawakuisomea, wanaona hawawezi. Lakini mimi wanawashirikisha kwa mambo ambayo mimi siwezi.
Mimi naamini umekuwa msaada kwa watu wa ukanda huu. Pengine labda unatumia jina gani ili watu waweze kukufahamu zaidi wanaotazama?
Jina langu ni hilo hilo la Deo Thomas, lakini wanatumia jina la Babu Dr. Mifupa. Nafikiri kwa kuwa nimekaa muda mrefu maeneo mengi nafahamika kwa jina hilo la Babu Dr. Mifupa.
Vipi wale wa kuparalyze?
Nadhani kuparalyze huwa ni swala la damu kushindwa kutembea. Kwa hiyo uwezo wa kurudisha mishipa kufanya kazi, dawa zangu zinaweza.
Unatibu pia na hilo?
Natibu sana.
Sawa, unawaambia nini watu juu ya kuthamini tiba za asili?
Nafikiri wanazielewa, ila kila kitu kina athari zake. Kwa mfano, mtu akisoma huwa nadhani huyu ambaye anatumia dawa za asili, na kwa kuwa inawezekana akaona hana elimu, basi hawezi kuamini kwamba tiba zipo. Lakini Bwana Magufuli, rais wetu Magufuli, alikuwa anauliza swali hivi, Kabla wazungu hawajaja tulikuwa hatujitibu. Kwa hiyo wenzetu wamekuja kutuharibu akili kwamba hatuamini cha kwetu, tunaamini cha wazungu.
Kwa hiyo mgonjwa ambaye amevunjika ni lazima alazwe hapa.
Lazima alazwe, ndio. Sasa utamtibuje hawezi kutembea?
Kuna wengine lakini wanaweza ukawatibu wakarudi nyumbani.
Kuna wanao natibu wanaenda nyumbani kama ni mvunjiko wa kawaida, aidha amevunjika mkono na anaweza kutembea, na mruhusu anaenda nyumbani na ampa dawa anaenda kujitibia tu nyumbani. Tiba yangu rahisi sana, huwezi kuamini.
Okay. Sawa, asante sana. Kuna changamoto zote ambazo labda unakutana nazo?
Changamoto ninazokutana nazo hapa, kwanza changamoto nilionayo kubwa ni kwa sababu sina mara pa kufanyia kazi. Nyumba za kupanga unajua zina masharti pia na hazina maeneo rafiki, sababu nakusanya watu wengi lakini unakuta kuna choo moja. Unaona, kwa hiyo nina changamoto nyingi ambazo sasa ninatafuta msaada kwa kweli. Kama kuna uwezekano wa serikali kunisaidia kule ninakojenga niweze kufanya kitu ambacho kinaeleweka na ambacho kina utaratibu mzuri wa kutunza watu wengi.
Umepata eneo la ukubwa gani kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yako?
Eneo nilalo pale karibu eka moja.
Mipango yako mpaka lini iwe imeshakamilika labda uweze kuhamia?
Mipango yangu tayari nimeshajenga jengo la wagonjwa ambalo lina vyumba 20, lakini pia nimejenga majengo mawili ya private, lakini sitegemei kumaliza kwa sababu naona budget inakwenda inapungua. Nategemea kuhama mwezi wa 8. Mwezi wa 7 huu nitafanyia kazi ya majengo ya private mawili yakiisha, basi nitajaribu kukaa pale wakati naendelea kujenga nyumba yangu na ofisi.
Unafikiri kama ungepewa mkopo ungekuwa tayari kukopeshwa?
Niko tayari kabisa. Niko tayari kupata mkopo na ninaweza kurudisha kwa muda mfupi sana.
Kwa
Sababu budget niliyokuwa nimepanga ya shilingi milioni karibu 100 inakaribia kuisha. Sasa sijajipanga tena kupata fedha ya kumalizia au kujenga nyumba yangu ya kulala pamoja na ofisi. Na vyoo pia vinahitajika vingi sana pale, kwa sababu unapokuwa na watu wengi unatakiwa viwepo vyoo vya kutosha.
Unapata hasa wagonjwa kutokea maeneo gani kwa sasa? Mijini au vijijini?
Ninapata wagonjwa wengi kutoka vijijini na mjini. Kwetu wanapata ajali, mjini wanapata ajali, vijijini wanapata ajali. Na si mkoa wa Njombe tu, watu wanatoka Iringa, watu wanatoka Dar es Salaam. Natibu watu mpaka Dodoma wanakuja hapa kwa sababu nimeshatambulika kwa kazi nzuri ninayofanya.
Na ni kundi gani hasa linaongoza kwa changamoto hii ya kuvunjika? Ni vijana, ni wazee au ni watu wa makamu?
Vijana ndio wengi sana kwa sababu ya ajali za pikipiki. Lakini wazee pia ni wengi kwa sababu ya hali ya huku, hasa kipindi hiki cha mvua. Wanapata ajali sana kwa sababu ya hali ya huku ya ardhi. Mtu anateleza akianguka amevunjika mguu, amevunjika mkono.
Natamani kufahamu hiyo dawa inafanyeje fanyeje mpaka inaunganisha mifupa.
Hiyo dawa nadhani ni uwezo wa Mungu. Hiyo dawa hata wewe ukiangalia tiba tunayoifanya huwezi kuamini kwamba inaungaje mfupa. Lakini hata mfupa kama umetenguka, aidha amevunjika, mifupa imetoka nje, tukirudisha na kufunga vizuri, mifupa ile inaunga, inarudi mahali pake.
Shukrani sana daktari na